Yaani kaka iko hivi, kwenye kula hakuna piskali wala nini. Mimi nakula kwa piskali barabarani huko tukishakuta mimi nishashiba. Kiukweli mimi napenda kula piskali baadaye nishakula. Hamna piskali mjini ambaye ni anajiita piskali kwa hajashiba. Kushiba kwanza, piskali baadaye.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako bila shaka unajionea warembo wanajiita pisi kali, lakini wana uwezo mkubwa wa kula. Kama mnavyoona warembo wawili, mmoja yeye alisema ana uwezo wa kula ndoo tatu za makande, lakini pia mwingine yeye akasema yeye kwenye shughuli, kwenye harusi na kwenye misiba huwa anaogopeka kwa kula sana. Sasa tutafanya naye exclusive interview, lakini pia tutashuhudia jinsi alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kula chakula. Mrembo, utaweza kumaliza?
Hawa namaliza 10.
Ulifundishwa na nani kula sana hivi?
Mimi mwenyewe tunapenda kula.
Lakini tulisikia pisikali huwa hazili sana.
Mimi nakula. Navungaje kwa mfano?
Okay. Mrembo wangu, mbona nakula sana?
Napenda kula.
Okay, uwezo wako una uwezo wa kula kiasi gani?
Yaani mimi ninakula kuku hata 7.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, hapa tunataka tumshuhudie, je, ni nani bingwa wa kula kumzidi mwenzake? Hapo unavyoona mbele ni kuku watatu walioshiba, lakini pia pembeni kuna ubwabwa wa kutosha. Sasa tunataka tumuone, je, nani ambaye atanyosha mikono juu kumuomba mwenzie kwamba mimi nimeshindwa, wewe endelea na mpambano. Siku ya leo tunataka tumuone nani mshindi, nani ana uwezo mkubwa sana wa kula kumzidi mwenzie. Acha tusikilizie, tutamuona nani ameshindwa.
Mwende kwa step basi.
Nimeshiba.
Ah ah. Huyu wa kwangu.
Sasa nini? Tunakula au?
Niache subiri.
Jamani.
Simalize. We. Kula huko. Nini bwana we vipi? Huyu vipi jamani?
Nakula.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Ukitembelea baadhi ya peji mbalimbali za mitandao ya kijamii utakutana na video za baadhi ya wanaume ambao wanakula sana, yani wana uwezo mkubwa sana wa kula. Lakini leo kitu cha kushangaza, nimekutana na warembo ambao wenyewe wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kula kuliko hata wanaume. Kama mnavyoona, wamemaliza idadi ya kuku watatu na kilo 4 Za ubwabwa. Hii imekuwa ni amazing sana. Acha nipige story na moja, lakini pia nitamia kwa mwingine. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Okay. Labda tuanze, unaitwa nani?
Mimi naitwa Clara.
Unaonekana ni mrembo pisikali. Hivi mtu akisema wewe ni pisikali unamjibu vipi?
Namjibu ndio mimi piskali.
Okay.
Yeah.
Lakini unaonekana una mawali shingoni, alafu tumeshuhudia video yako unakula sana.
Yaani kaka iko hivi. Kwenye kula kuna piskali wala nini. Mimi nakula piskali barabarani huko tukishakuta mimi nishashiba. Kiukweli mimi napenda kula piskali baadaye nishakula. Hamna piskali mjini ambaye anajiita piskali kwa hajashiba. Kushiba kwanza, piskali baadaye.
Lakini hapa tumeona umemaliza kuku watatu, lakini pia umefakamia sana ubwabwa. Ni kwamba ulikotoka hujala au ndo staili yako ya kila siku?
Yaani sio kama nilipotoka sija nimekula na huo ndio ulaji wangu wa siku zote. Nakula nikidani, nakula nikimaliza bafuni mwendo. Ukinikuta barabarani utanijua? Huwezi kunijua, ndio ulaji wangu hivi. Hata siku ukinialika kwenye sherehe yako ndo nakula hivi.
Okay. Labda maisha yako ya kila siku, mlo wa asubuhi, mlo wa mchana na mlo wa jioni unakugharimu vipi na nani huwa anaugharamia?
Nagharamia mwenyewe asubuhi mpaka jioni.
Hebu tupe ratiba yako ya asubuhi mpaka jioni, milo yako na kiasi cha pesa ambacho inagharimu.
Asubuhi nakula chapati 3, vitumbua 4 na miogo pia. Soda na chai. Asubuhi hiyo. Mchana kula ugali, mimi nusu nakula peke yangu. Ugali, ubwabwa, hapo bado soda, bado matunda. Usiku nakula, mimi napenda sana kula matunda, ila ugali lazima uwepo au ubwabwa.
Na huo ugali au ubwabwa kwa usiku unakuwa ni kiasi gani, yani wingi wake?
Ubwabwa nakula nusu na robo, ugali nakula nusu.
Sawa, nataka kujua ulishawahi kukutana na changamoto yoyote aidha kwenye mahusiano ukaachwa na mwanaume ni kwa sababu tu unapenda kula ama unakula sana sana?
Yeah, nishai kuachwa mara nyingi tu mpaka sasa hivi sina mahusiano kwa sababu napenda sana kula. Unaenda kwa boy, boy ana 5,000 tu. Mwanzo nakula asubuhi, mchana, jioni, mimi siwezi. Kwa 5,000 mimi nikiwa peke yangu asubuhi tu hainitoshi. Kwa hiyo sina mahusiano kwa sababu hiyo. Sababu demu anakula sana, wanafilisi hivyo. Kwa hiyo sina mahusiano. Kwa hiyo na pia ni changamoto hiyo kwa sababu nakula sana.
Una plani yoyote labda ya kuacha kula sana, ujizoeshe kula kidogo kidogo kama warembo wengine jinsi walivyo?
Asa huu mwili wangu naona hapa nakula sana. Nikisema nile kidogo. Si upepo ukipita ukinipitia hapa naanguka. Kwa hiyo yani hapa kwanza hapa na juhudi ya kuongeza kula. Nizidi kula sana ili at least hata mwili uje.
Okay. Okay, haya niambie sasa unafanya kazi gani?
Mimi hapa nafanya tu kazi ndogo ndogo tu hizi. Nafanya biashara zangu mwenyewe.
Okay. Okay, mshahara wako ama kiasi cha pesa ambacho unakipata kutokana na kazi yako hakiishii kwenye kula ama kiko vipi?
Hapana, kiwezi kuishia kwenye kula. Lazima kuna natenga ili fungu la kula, ili fungu la kuweka akiba, ila kufanya mambo yangu mengine ya kupendeza na mambo mengine kama hayo.
Umezidi. Eh.
Nilifanya upokezi mzuri. Inabidi atoke sasa ule. Atoke ule inaonekana sasa hapo ndo anamalizia.
Wewe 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 wewe. Ha. Wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu. Ha.
Inatosha. Hapo naenda vizuri. Sema chukua shoti tu za karibu hivi. Kula kula bwabwa.